Kame ya Kitui West na Kitui South walipata mafunzo na ufadhili wa mbuzi aina ya gala na jinsi wanavyoweza kupata pesa nzuri kwa kuimarisha dhamana ya vyakula na kutumia mashini za kisasa kurahisisha kilimo na mbinu zingine za ukulima.
Hatukuwa tunafanya kazi kama kikundi tukiwa pamoja, but hiyo nini thresher imetufanya tukaanza kufanya kazi kwa pamoja, tukajingawa vyenye tunaweza enda tukifanyia watu wa community kazi, na imetuletea faida nyingi sana. Kwa kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne ikiisha, tumefanya kazi na hiyo thresher na tumepata pesa 36,863.
Kupitia kwa hizo kuku ambazo ninalea, ninauza mayai na ninauza vifaranga, tuko na incubator na ninauza kuku wenyewe. Kwa siku mayai ninauza kama crate mbili, crate moja huwa ninauza kwa shilingi 700.
Kina mama hapa wakitoa kauli kwa wenzao kila wakati kujitegemea.
Hii mradi imenisaidia. Kabla sijasoma WCSA haijakuja huku, tulikuwa tunalisha kuku lakini hatukuwa na knowledge ile ya kulisha kuku. Tulikuwa tunalisha tu ile ya kawaida, like tunalisha ya kienyeji na tunalisha tu si ile ya biashara.
Mimi hufanya value addition na hasa hasa vyakula vyetu vile vya zamani ambavyo watu wanaona kama sio vyakula. Vyakula ni kama mtama, mawele, kunde, mhogo na viazi. Kwa hivyo nawaomba kina mama, wakati umepatiwa kitu endelea nacho, hata wakienda uendelee na huo mradi na hata wengine wakija watakupata umeenda sana.
Sio ukulima tu pekee, kuna wale wanaojishughulisha na biashara ya kushona vikapu ili kujikimu maishani.
Tumejaribu kushona hizi vyondo, tunapeleka sokoni, tunauza, tunapata pesa, tunaweka kwa nzango ya mpango na tunaendelea vizuri sana na kulisha mboma yetu.
Kiuza hizi vyondo vyangu ninalipia watoto karo ya shule na ninasimamia boma yangu.
Na katika huu mradi tumefunza wanawake mambo ya ushonaji wa vikapu. Hii ushonaji wa vikapu unawasaidia wakati hakuna mvua ama wakati wanaenda mkutano, wanaweza kaa chini washone na wanapoendelea na mkutano na wapate waweze kuuza na wapate pesa.
Kijijini Mutonyo, wadi ya Hathi, tunapatana na Rail Maveke. Yeye na wenzake wa kikundi cha Kekaninesi hujishughulisha na ukulima wa mbuzi aina ya gala.
Hizi mbuzi tuko nazo wakati huu ndizo mzuri kuliko zile tulikuwa nazo mbeleni, zinaitwa nguno metho. Juu hizo zilikuwa kitambo, ukipeleka kwa soko ile kubwa ilikuwa natoka 3,000 na saa hii ile kubwa kwa zile tulipatiwa inatoka 15,000.
Anahoji kuwa mbuzi hawa pamoja na kuwawezesha watoto wao kupata lishe bora, wanawasaidia kuongeza kipato.
Maziwa tunakamua siku ya soko hapo kwetu inakuanga Jumapili, juu watu wanakuja kanisa hapo kwa wingi. Tunapeleka hapo lita 5, saa zingine tunapeleka lita 10 na lita moja tunauza 120.
Kaunti zingine ambazo zimenufaika na mpango huu ambao unagharimu dola 300,000 ni Laikipia na West Pokot.
Wamewekeza katika mradi ambayo ni Climate Smart na kuna manufaa kwa njia moja au nyingine. Kina mama wamepata pesa na wamewekeza katika table banking na savings and loaning schemes ambayo ziko hapa nyanjani.
So for the women economic empowerment through climate smart agriculture, we are not only targeting women, but we have 80% women and 20% men. And the reason as to why we are saying men is because of male engagement for sustainability and inclusion, to make sure the ideas are bought in and we have a sustained way of development.
Mpango wa kuongeza vyakula dhamana na miradi kama hii ya mbuzi ambao wanafugwa katika maeneo kame kama eneo hili la Kitui South ni mojawapo ya mambo ambayo kina mama wanaendelea kujihusisha ndiposa kupata fedha zaidi. Stephen Nzioka, KTN.